Mungu Baba Mwenyezi atuhurumie, samehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Lord
Tuombe. E Mungu uliye na uwezo na nguvu, uliye na kila kitu kilicho chema, ututilie mioyoni mwetu upendo kwa jina lako, uyakuze ndani yetu yale yaliyo mema kwa kutuongezea uchaji, uyalinde kuwatunza yako yale uliyoyakuza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo mwanao anaishi nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Musa aliwaambia watu akasema, sasa Israeli, sikilizeni sheria na amri ninazowafundisha leo hivi, ili mzishike kwa matendo, kusudi mpate kuishi na kuingia na kuitwaa nchi ile ambayo Bwana Mungu wa baba zenu amewapa. Msiongeze neno kwa hayo ninayowaagiza, wala msipunguze kitu, bali mzishike amri za Bwana Mungu wenu kwa jinsi ile ninayowafundisha. Zishikeni na kuzitimiza kwa matendo, ndiyo hekima yenu na uelewa wenu machoni pa mataifa. Watakapojua sheria hizi zote, watasema, hakuna taifa jingine lenye hekima na utaratibu vile kama taifa hili kuu. Basi taifa jingine lipi lililo kubwa vile hata miungu yake inalikaribia kama Bwana Mungu wetu anavyotukaribia sisi kila tumuombapo? Taifa kubwa lipi lililo na sheria na amri zake zina haki kama sheria hii yote ninayoiweka leo mbele yenu? Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio. Ee Bwana, nani atakayekaa katika hema yako? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu, atendaye kilicho haki, na asemaye ukweli kutoka moyoni, hasingizii kwa ulimi wake. Hamtendei mwenzake uovu, wala hamsengenyi jirani yake. Machoni pake mfisadi hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana.
Hapokeshi fedha yake kwa riba, wala hapokei rushwa dhidi ya mtu asiye na hatia. Anayefanya hayo hatatikisika milele. Somo katika barua ya Mtakatifu Yakobo. Ndugu wapendwa, kila kipaji chema na kila kipawa kamili hushuka kutoka juu kwa Baba wa mwanga, lakini kwake yeye mwenyewe hakuna ugeuzi wala kivuli cha ubadilifu. Kwa hiari yake ametuzaa kwa neno la ukweli, tupate kuwa kama limbuko na viumbe vyake. Lipokeeni kwa upole neno lililopandwa ndani yenu, ndilo neno liwezalo kuokoa roho zenu. Muwe watendaji wa neno, si wasikiaji tu, kama sivyo mnajidanganya wenyewe. Dini safi isiyo na hitilafu kwa Mungu Baba ndiyo kuwatunza yatima na wajane katika shida zao na kujiepusha na madoa ya ulimwengu huu. Neno la Bwana. Shangilio la Injili. Kwa hiari yake Baba ametuzaa kwa neno la ukweli, tupate kuwa kama limbuko na viumbe vyake.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele ya Yesu, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine yaliyopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shamba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, Mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, mbali hula chakula cha kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu nyinyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Nyinyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaita makutano tena, akawaambia, sikilizeni nyote na kufahamu. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijito, makutano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo humtia mtu unajisi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sifa kwako Ee Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Wanakwaya, kuna wimbo mwingine najua mnaujua. Bwana Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Kwa utaratibu tu, viongozi wetu wa kwaya. Asante sana. Hiyo ndiyo mada yetu siku ya leo, ya kuwa tunatambulikana sisi kama Wakristo kwa sababu Mungu ni mkuu na roho zetu zinamtambua kama Mungu anayeishi, na ndiyo maana tumekusanyika hapa kanisani kumshukuru huyu Mwenyezi Mungu ambaye roho zetu zinamhitaji, maisha yetu tunamhitaji. Na basi kama Wakristo tunatambulikana na nini? Na imani yetu na kushika amri zake Mwenyezi Mungu. That is our identity. Leo basi tukiwa katika Dominika ya 22 ya mwaka B, mwaka wa kanisa. Na tunajua unapotembea mahali mtu anakuita ama anakutambua kwa jina, unafurahi. Lakini mtu akichanganyikiwa akuite jina ambalo silo lako ama kufananisha, wakati mwingine hatufurahii mambo hayo. Lakini mtu anapokutambua anakuita kwa jina, kwa kweli unafurahia. Katika nchi yetu mtu anapofikisha miaka 18 anachukua kitambulisho, kinamsaidia Katika mambo yote ambayo watakuwa wanafanya, mambo rasmi. Wale ambao wanasafiri, wanatembea ng'ambo, wakienda kwenye uwanja wa ndege, wanaulizwa nini? Cheti chako. Aidha kuna passport, awe ana other document, awe ana ID yake, aweze kutambulikana, sio mwingine ni yeye. Tukienda katika shughuli zetu kirasmi, tunapojaza makaratasi tunaulizwa, unaweza kuwa na photocopy ya your ID na uweke sahihi yako hapa kuonyesha sio mwingine, sio mtu ambaye mnafanana. Hautakuja baadaye useme sio mimi, ni wewe umejitambulisha. Basi leo kama Wakristo tuweze kujitambulisha katika maisha yetu ya Kikristo, sio tu kwa maneno matupu, bali pia kwa matendo yetu. Na ndiyo kwenye somo letu la kwanza, Kumbukumbu la Torati, tumesikia Musa anawakumbusha wana wa Israeli ya kuwa ndiyo Mungu yu pamoja nasi. Mungu ni muumba wetu. Mungu amekuwa pamoja nasi, amejitambulisha pamoja na sisi. Sisi ni taifa teule, na basi kama ni hayo, tulipewa amri za kufuata, amri 10 za kufuata. Na katika amri hizi tusibadilishe chochote, tusiongeze chochote, kwa sababu Mungu hawezi akafanya makosa, anajua kilicho chema nasi. Na wana wa Israeli basi wakakumbushwa amri za Mungu ni mwelekeo, ni mwongozo katika maisha yao. Walipochaguliwa waliweka ahadi ya kuwa utakuwa Mungu wetu, sisi tutakuwa wana wako. Kwa njia gani? Kwa kutii sheria ambazo walipewa. Sheria hizi ziliwaongoza pale nyikani, ziliwaongoza jangwani, ziliwaongoza wanapoingia Kanaani. Kwa hivyo amri hizi zitakuwa zinawasaidia kuishi vyema na kuboresha uhusiano wao na Mwenyezi Mungu. Basi sisi kama Wakristo leo ni mwaliko wetu pia, nasi kwa ubatizo wetu tuliweka ahadi naye Mwenyezi Mungu ya kuwa sisi ni Wakristo, na sio tu Wakristo kwa jina, bali Wakristo katika matendo yetu. Watu wengine watatutambua vipi? Kwa kuambia kwa mdomo, mimi ni Mkatoliki, mimi ni Mkristo? La hasha, ni katika matendo yako, ni katika imani yako, ni katika vile unavyohusiana uhusiano wako na wale wengine. Basi pia sisi tuweze kutii sheria zake Mwenyezi Mungu, tuweze kutii amri zake Mwenyezi Mungu, tuweze kutii bila kubadilisha. Lakini wakaambiwa hata kama wengine watakataa, sheria za Mungu hazitabadilishwa, zitakaa vile vile. Kile Mungu alipotupa ni chema kwetu. Pia nasi pengine Ukristo wetu wakati mwingine kuna mambo pengine tunaona haya tunaweza badilisha ili pengine tuweze kuwa na marafiki, ili tuweze kuendelea na kazi zetu. Pia tunakumbushwa neno la Mungu, imani yetu, amri za Mungu hatuwezi tukazibadilisha au kuongeza. Yetu ni nini? Ni kuomba neema zake Mwenyezi Mungu tuweze kutenda mapenzi yake kupitia kwa maneno yetu, kwa sababu katika kutii amri za Mungu yamaanisha ya kuwa Mungu yu pamoja na sisi. Katika Zaburi yetu, Zaburi 15, tumesoma Mungu nani atakayefanya nini? Mungu nani atakayekaa katika hema lako? Mungu nani atakayekaa katika nyumba yako? Na tumeelezewa ni akina nani wataweza kukaa katika hema ya Mungu, ni akina nani? Wale ambao wanatembea katika njia za Bwana, sio njia zao.
Wametambua njia ya Bwana na watatembea kwenye njia ya Bwana. Kuna njia nyingi sana siku hizi, Wakristo wapenzi, Mungu ni mwema na kila wakati. Kuna njia za mkato, kuna njia ambazo zinatuelekeza kwenye giza, kuna njia ambazo zinatupotosha. Kuna njia ya Mungu ambayo tunaongozwa na neno lake na amri zake na sakramenti ambazo tumejaliwa kwenye kanisa. Wale watakaokaa kwenye hema la Bwana ni wale ambao wametambua na wanafuata njia zake Mwenyezi Mungu, sio njia zetu. Jambo la pili ni akina nani watakaokaa kwenye hema lake Mwenyezi Mungu? Ni wale ambao wanatenda haki, wale ambao hawashuhudii mambo ya uongo, wanasema ukweli. Kwa sababu Kristo alitukumbusha nini? Sema ukweli na ukweli utakuweka huru. Wakati mwingine pengine tunadanganya, tunakiuka imani yetu. Wakati mwingine hatutendei wengine haki, na sisi tusipotendewa haki tunalalamika, tunaambia wengine sio haki, lakini wewe unatendea wengine haki. Watakaokaa kwenye hema la Bwana ni wale ambao wanatenda haki, wale ambao wanasema ukweli. Jambo la tatu ni wagani tena watakaa kwenye hema la Bwana? Ni wale ambao wanasamehea wengine na wanajisamehe. Mungu ni mwema. Kuna watu ambao kwenye maisha wamejichukia. Unapojichukia huwezi penda wale wengine. Kuna mambo pengine ulitenda kwenye maisha yako ama uliyapitia, pengine hata umeenda kwenye kitubio na unasema naona kama Mungu hawezi kunisamehe. Mungu anakusamehe kwa sababu ni mwenye huruma na mwenye upendo. Jisamehe. Ukijisamehe utapata nguvu mpya na kuendelea katika maisha yako. Usikae katika ile dhambi ulitenda ama ulitendewa jeuri na mwingine. Hapana, ondoka hapo. Mungu amekusamehe. Ukisamehewa basi utakuwa kwenye hema la Bwana. Ukisamehe wengine utakaa kwenye hema la Bwana. Wa mwisho ni akina nani watakaokaa kwenye hema la Bwana? Ni wale ambao wanatumia ulimi wao kunena mambo mazuri. Je, ulimi wako unautumia kwa mambo yapi? Pengine kwa masengenyo, kusema wengine, kueneza uvumi na chuki, kutawanya watu wengine, kuishi kwenye wivu kila wakati. Pengine ninapofungua kinywa changu ama kinywa chako, maneno yanapotoka hata watu wanajua Mungu ni mwema. Kwa hivyo kuna watu wengine ambao hata kutokea mambo mabaya wanajulikana tu, na unaulizwa hapo mlipokuwa mambo hayo yalitendeka, fulani fulani alikuwa hapo, mlikuwa watu wangapi? Nitajie hao watu. Unataja wa kwanza, sitataja majina, Mungu ni mwema. Wa kwanza alikuwa ni huyu, wa pili alikuwa ni huyu, wa tatu ni huyu, wa nne ni huyu. Ehe, usiendelee huyo wakati, kwa sababu anajulikana kila mahali, ni kwa familia watu wanakosana. Akiingia mahali anaacha moto, sio moto wa upendo, moto wa chuki, anajulikana. Wale watakaoingia kwenye hema la Bwana, wale ambao wanashuhudia mambo ya ukweli. Wale mambo ya ukweli ni gani? Kuleta watu pamoja kwa upendo, sio mgawanyiko. Jumapili iliyopita katika somo letu la kwanza, Yoshua 24, Yoshua alifanya uamuzi, mimi na nyumba yangu nitafanya nini? Pia nasi leo tutafanya uamuzi. Unataka kukaa ndani ya hema ama nje ya hema? Uamuzi ni wako. Katika Injili yetu Marko 7, Kristo anatukumbusha ya kuwa tuna tamaduni na sisi zote tumetoka katika sehemu tofauti tofauti na tuna tamaduni zetu. Tamaduni hizo ni nzuri kwa sababu zitatusaidia kujitambulisha Mahali ambapo tumetoka, lakini tamaduni zetu lazima ziafikiane ama ziwe zinaongozwa na imani yetu. Na ndiyo maana Mafarisayo na waandishi walimwendea Kristo wakamwambia, baada ya kutazama, wanafunzi wako hawaangalii tamaduni zetu, kwa sababu Mafarisayo na waandishi walikuwa na tamaduni zao ya kuwa ukienda sokoni ukija unanawa, sio kama wakati huu tumelazimishwa na haya mambo ya corona, lakini vizuri tuweke tamaduni hiyo, is a good discipline. Lakini wale ukitoka sokoni, ukitoka shambani, ukisalimiwa na mtu ambaye sio wa kutoka tamaduni lenu, unanawa mikono, kwa sababu pengine unaona kama amekufanya nini, amekufanya mwenye dhambi kwa salamu tu. Na ndiyo maana Kristo akawaambia, nyinyi ni wanafiki, na nabii Isaya aliandika juu yenu ya kuwa nyinyi mwanisifu kwa midomo tu na mioyo yenu i mbali nami. Na akachukua fursa hiyo kuwafundisha. Kwa sababu gani? Hawa walikuwa wamepewa nafasi waweze kuongoza wana wa Israeli, walikuwa ni viongozi. Sheria za Mungu zilikuwa ni 10, lakini waliweza kuongeza zingine tofauti zikawa 613, na walitaka watu wafuate zote. Wao walisema tu, hawakuwa wanafuata. Walitwika wengine mizigo ambao wao hawakuweza kuibeba. Ndio wanaambiwa ni wanafiki. Kwa sababu gani? Wanaangalia tu mambo ya nje, kunawa nje, lakini rohoni mwao uchafu umejaa huko. Na Kristu anataka kuwafundisha nini? Ndiyo, ili tuweze kuwa watakatifu, kile ambacho kinaingia mwilini mwetu, tukila chakula kitufanyi tuwe najisi, lakini kile ambacho kinatoka mioyoni mwetu kinatufanya tuwe wenye dhambi. Na ameelezea chuki, mafarakano, wivu, kutosameheana. Haya yote yametoka kwenye roho zetu, yanatufanya tuwe najisi ama tuwe wenye dhambi. Kristu anatukumbusha nini? Ya kuwa mioyo yetu, kile kilicho ndani yetu kama Wakristo, lazima kionekane katika matendo yetu. Wafarisayo na waandishi kwa nje walionekana ni watu wazuri, through appearance walionekana ni watu wazuri, lakini matendo yao walifanyia wengine jeuri, hawakuwa na upendo, walikuwa na ubinafsi. Na ndiyo Kristu anawakumbusha ya kuwa msipoangalia matendo yenu na mioyo yenu, sio tu mambo ya nje ya kunawa na yale ingine ya tamaduni zenu, mtabaki kuwa wanafiki. Mungu ni mwema na kila wakati. Wakristo wapenzi, sisi tumetoka kwenye tamaduni tofauti tofauti, kutoka mahali ambapo tumetoka. Kristo mwenyewe alikiri tamaduni za Wayahudi, na ndio maana kwenye Injili huwa tunakumbushwa pia alienda na kufanya yale yalihitajika kwenye tamaduni za Wayahudi. Lakini mbona Kristo tena anawakemea? Kristo anachokemea ni kama tamaduni zenu ama zetu zitatuondoa katika imani yetu, basi tamaduni hizo zitakuwa hazitatumika, kwa sababu imani yetu, nafasi ya Mungu hatuwezi tukampa mtu mwingine. Nafasi ya Mungu ni ya Mungu, hatuwezi tukaleta tamaduni zetu. Nafasi ya Mungu hatuwezi tukaleta mali yetu. Nafasi ya Mungu hatuwezi tukaleta masomo yetu. Nafasi ya Mungu tukaweka biashara zetu. Nafasi ya Mungu ni ya Mungu. Yale mambo yote yanaondoa Mungu kwenye maisha Hizo zina kasoro. Na basi mambo matatu yanatusaidia kuweka amri za Mungu na kujua tamaduni zetu. Tamaduni zetu zafaa zituelekeze kwenye haya mambo matatu. Jambo la kwanza, tuweze kutambua kuwepo wake Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwema. In all our traditions we believe in supernatural being. Katika tamaduni zetu zote kuna vile ambapo tunaamini kwenye huyo Mungu ama nguvu ambapo zimezidi nguvu zetu. Jambo la pili, tamaduni kazi yake ni kutufanya wapya. Zile tamaduni nzuri tunachukua some of the past na tunaweka kwenye imani yetu na tunaendelea. Lakini kama tamaduni zetu hazitufanyi upya kwenye imani yetu, zina kasoro. Jambo la tatu, tamaduni zetu zafaa zituweke kwenye imani thabiti ya kuwa Mungu yupo, ndiyo mwenye yote na mweza yote. Na katika kanisa letu Katoliki pia tunasema kuna alama nne ambazo zinatufanya kuwa Wakatoliki, na ukienda kila mahali kwenye dunia hii utajua hili ni kanisa la Katoliki. Alama hizi ni nini? Kanisa Katoliki ni moja. Nini tena? Kanisa Katoliki ni moja, takatifu, akila kujaja. Hii mafundisho yetu. Kanisa Katoliki ni moja, takatifu, Katoliki la mitume. Na katika kutambua hayo, basi kuna mambo matatu ambayo yanatuweka nguvu kwenye kanisa letu. Jambo la kwanza, tamaduni za kanisa letu, the tradition of the church. These are the three pillars. Utamaduni wa kanisa letu. Kwa hivyo pia kanisa letu lina tamaduni zake ambazo ni mambo yale mazuri yalichukulia kwenye tamaduni zetu ambayo yatatuelekeza kwenye imani yetu. Jambo la pili ni neno la Mungu. Jambo la tatu ni mafundisho rasmi ya kanisa Katoliki. Haya mambo matatu yanatufanya tutambulikane kama Wakatoliki. Nitasema kwa kimombo. We have three principles in the Catholic Church. The Catholic tradition, the tradition of the Catholic Church, we have the sacred scriptures and the teaching magisterium of the Church. This makes our identity as Catholics. Mungu ni mwema. Na katika somo letu la pili, Yakobo anatukumbusha mambo yote mazuri yametoka kwa Mungu. Sisi pia ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo basi neno la Mungu tulipokee kwa sababu lina wokovu. Tena anakumbusha tusiwe watu tu wa kusikiza neno lake Mwenyezi Mungu, bali tukisikiza lazima zionekane katika matendo yetu. Matendo haya ni gani? Kuwajali wale wengine, kuwajali wagonjwa, yatima, wale ambao wako kwenye shida, kuwasaidia katika wale ambao wako kwenye matatizo, kuwaelekeza. Hii ni imani inaonekana kwenye matendo. Na pia akatukumbusha ya kuwa imani bila matendo imekufa. Mungu ni mwema. Basi siku ya leo tuombe Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza ili kama Wakristo tuwe kila wakati tunatambulikana kwa imani yetu, kwa neno la Mungu na pia kwa kushika amri zake. Amina. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki
Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa baraka zako na siku hii ya leo, kama vile ulivyotukumbusha ya kuwa imani yetu ni kupitia kwa matendo na pia kushika amri zako ni kuishi neno lako bila kubadilisha lolote. Tunaomba neema zako ziwe pamoja nasi ili katika maisha yetu tuweze kukutambua, uwe mwongozo katika maisha yetu. E Bwana, twakuomba.
Bwana, sikiliza sala zetu.
Tutajibu kwa kusema, Bwana sikiliza sala zetu.
Bwana, sikiliza sala zetu.
Maombi kwa ajili ya kanisa. Tunaiombea kanisa lako takatifu kote duniani. Utuonyeshe tuzidi kuwa waaminifu katika Kristu Bwana wetu, hata tunapoeneza habari njema kote duniani. E Bwana, twakuomba.
Bwana, sikiliza sala zetu.
Maombi kwa ajili ya nchi yetu. Tunaiombea nchi yetu, hasa viongozi wetu, kupitia Roho yako Mtakatifu, wajaze amani na hekima ili waweze kutuongoza kulingana na mapenzi yako. E Bwana, twakuomba.
Bwana, sikiliza sala zetu.
Maombi kwa ajili ya wagonjwa. Tunaombea wote wanaougua kutokana na magonjwa mbalimbali. E Mwenyezi Mungu, warejeshee afya njema mwilini na hata manyumbani mwao. E Bwana, twakuomba.
Bwana, sikiliza sala zetu.
Maombi kwa ajili ya jamii yetu. Tunawaombea waumini wote katika jamii yetu. E Mwenyezi Mungu, uzidi kutuunganisha kupitia komunyo ili tuweze kuishi kwa amani na upendo. E Bwana, twakuomba.
Bwana, sikiliza sala zetu.
Sala ya Mtakatifu Yosefu.
Salamu mlinzi wa ukombozi, mchumba wa Bikira Maria, kwako Mungu alikuaminisha mwanawe wa pekee. Ndani mwako Maria aliweka tumaini lake, pamoja nawe Kristo akawa mwanadamu. Mbarikiwa Yosefu, kwetu pia uwe baba na mlinzi katika njia na maisha. Utuombee neema, huruma na ujasiri, utulinde katika hatari zote. Amina.
Kwa ukimya, kila mmoja wetu aweze kutoa sala yake na mahitaji yake. Bwana utusikie.
Bwana, sikiliza sala zetu.
Kwa maombi yetu na kwa sala zetu zote tupitie kwa maombezi ya Bikira Maria tukisema salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tumeomba haya yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Ndugu na dada zangu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Amina. E Bwana, sadaka tutoayo ituletee daima baraka yako, ili jambo linalotendwa kwa fumbo likamilishwe ndani yetu kwa nguvu ya sadaka hii. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Awe pia.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na ni haki daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Tunaadhimisha kwa mapendo kufa kwake, tunaungama kwa imani kufufuka kwake, tunangojea kwa matumaini makubwa kurudi kwake katika utukufu. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema kwa furaha.
Mtakatifu ewe Bwana, Bwana wetu Mungu wa majeshi, Bwana wetu Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu. Kweli zimejaa kwako utukufu, kweli zimejaa kwako utukufu. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Amebarikiwa ajaye kwa jina, ajaye kwa jina, kwa jina la Bwana, ajaye kwa jina, kwa jina la Bwana. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakusihi usitakaze kwa dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu. Yeye alipojitoa yake ateswe, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula alitwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakaomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru tujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunakuomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa shiriki mwili na damu ya Kristu. E Bwana, ulikumbuke kanisa popote duniani, utukamilishe katika upendo, Sisi pamoja na mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Daudi Kamau, watumishi wako wote, nasi ambao tunashiriki kwenye hii misa takatifu, sisi tulio hapa na wale mengine, unajua mahitaji yetu. Mungu Mwenyezi, tujaze na neema zako ili kila wakati tutii amri zako, nawe utuongoze kwenye maisha yetu. Pia tunaombea mahitaji yetu, kazi zetu, biashara zetu za kila siku. Wale ambao ni wagonjwa uweze kuwapa uponyaji, wanaoomboleza uweze kuwatuliza, waliotutangulia wajaze na neema zako ili waweze kurithi ufalme wa mbinguni, wawe pamoja nawe. Pia sikiliza kwa wema sala na maombi ya Bwana Nabii Karisa, Ann Kigoni na Martin Mbiu, uweze kuwaongoza katika sala zao na mahitaji yao. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa na tumaini ya ufufuko, uwakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili tushiriki uzima milele na kusifu na kutukuza pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume wako ambao ni wenye heri watakatifu. Sasa kwa imani, mapendo na unyenyekevu tusali ile sala tuliyofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi, wala tufadhaishwe na jambo lolote, ngojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Kila mmoja wetu anahitaji amani, amani katika familia zetu, amani katika kanisa letu. Tuombee amani. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, samehe dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako utujalie amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Kristo iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Tutakiane amani ya Kristo. Amani ya Kristo, amani ya Kristo, amani ya Kristo, amani ya Kristo. Wakristo wapenzi, tazameni, huyu ndiye Mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi zetu, sisi ambao tumealikwa kwenye karamu hii ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Sala kabla ya kuaminiwa. Roho yangu inakutamani, Mungu wangu, ndiwe mwenye kunifurahisha, ndiwe mwenye kuniletea heri. Unionee huruma, unifanyie neema kuu, uje kuniangalia, uje kukaa kwangu, nami nikae nawe. Amina.
Maovu, mwili wangu unaokaa ukutumikie kwa matendo ya haki, unilinde katika hatari na vishawishi, unisaidie kuvumilia taabu na masumbuko, unizidishie upendo wako, nipate kufanana nawe zaidi. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Na hiyo ndio. Karibuni kwa matangazo yetu ya wiki hii, leo ikiwa ni Jumapili ya 22 ya mwaka wa kawaida. Jumapili ijayo itakuwa ni Jumapili ya 23 ya mwaka wa kawaida. Misa za wiki. Siku ya Jumanne ambayo itakuwa tarehe 31 tutakuwa na misa ya wanakwaya hapa kanisani saa 12:30. Misa hii itakuwa ya wanakwaya wote ya misa zote. Siku hiyo pia ya Jumanne tarehe 31 tutakuwa na misa ya Mtakatifu Anthony Padua katika chapel kuanzia saa 12:30. Siku ya Alhamisi ambayo itakuwa tarehe 2 Septemba tutakuwa na misa ya Mtakatifu Yuda katika chapel kuanzia saa 12:30. Siku hiyo pia tutakuwa na misa ya Mtakatifu Charles Lwanga kuanzia saa 12:30 hapa kanisani. Siku pia ya Alhamisi tutakuwa na misa ya Mtakatifu Faustina kuanzia saa 12:30 katika ukumbi wa chekechea. Nayo siku ya Ijumaa ambayo itakuwa tarehe 3 Septemba tutakuwa na misa ya kikundi cha maombi ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kuanzia saa 12:30 hapa kanisani. Matangazo kutoka kwa PMC. Tunajulishwa kwamba PMC wanaendelea na mikutano yao kila Jumamosi kuanzia saa 7:30. Wazazi wote ambao wako na watoto wao ambao wamefika umri wa miaka 3 hadi 13 wanaulizwa kusajili watoto wao katika kikundi cha PMC. Magazine ya Door of Faith yanauzwa katika meza ya PMC pale nje na yanauzwa kwa shilingi 150 kila moja. Magazine hii iko na ujumbe kuhusu PMC, CJPC, Caritas na Radio Maria. Kwa hivyo tunaomba sisi wote tujaribu tupate nakala moja kutoka meza ya PMC. Matangazo kutoka kwa mwalimu wa dini. Watoto wa shule ambao wanahudhuria mafunzo yao ya dini, tunajulishwa kwamba mafundisho yao ya dini inaendelea kila Jumamosi saa 3 asubuhi kwa wale ambao wanajiandaa katika sakramenti ya ubatizo, na saa 5 asubuhi kwa wale ambao wanajiandaa katika komunio ya kwanza. Pia watoto wa shule wako na mafunzo saa 8 kwa wale ambao wanajiandaa katika sakramenti ya kipaimara. Mafunzo ya dini ya watu wazima inaendelea kila Jumatano kuanzia saa 5 asubuhi na kikundi cha pili saa 12:30 jioni. Nitarudia. Mafunzo ya dini ya watu wazima inaendelea kila Jumatano saa 5 asubuhi kwa kikundi cha kwanza na saa 12:30 jioni kwa kikundi cha pili. Mafunzo ya dini ya ubatizo ya watoto wachanga ilianza Jumapili iliyopita na itaendelea leo saa 7 katika Manyanga Wing. Kwa hivyo kwa wale wote ambao wanakusudia wanataka kuleta watoto wao katika ubatizo, tunajulishwa kwamba mafunzo yalianza Jumapili iliyopita na itaendelea leo saa 7. Matangazo kutoka kwa meza ya vijana wanatujulisha kwamba wako na bookshop ambao wanauza sacramentals na pia wanauza cupcakes kwa shilingi 50 kila moja. Tunaombwa kuwasaidia vijana wetu katika mradi huu wa kuchangisha fedha ya kujenga kanisa ya St. Andrew ambayo ni outstation yetu. Pia wanatujulisha kwamba wako na t-shirts za StJude ambazo zinauzwa kwa discounted prices. Kwa hivyo tunaulizwa pia tupitie katika meza yao ili tuweze kupata t-shirt hiyo.
Matangazo kutoka CMA. CMA wanatujulisha kwamba t-shirts za chuo kiufundi ya Mtakatifu Yosefu bado zinapatikana katika meza ya CMA na zinauzwa kwa shilingi 1000 kila moja. Wako na t-shirts ambazo ziko na kipimo tofauti kuanzia watu wazima, vijana na hata watoto. Lectors watakuwa na mkutano wao wa kila mwezi ambayo itakuwa pamoja na formation class siku ya Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 9 kuanzia saa 8. Mikutano ya vikundi vya kanisa tunajulishwa kwamba CWA watakuwa na mkutano wao Jumapili ijayo saa 5:30 katika ukumbi wa Chekechea. CJPC nao watakuwa na mkutano wao Jumapili ijayo saa 7 baada ya misa ya mwisho katika room ya St. Teresa. Leo tumehudumiwa na Mtakatifu Monica, na Jumamosi na Jumapili ijayo tutahudumiwa na Mtakatifu Mikaeli. Hayo ndio matangazo yetu ya wiki hii. Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ni asili yake. Nawatakia wiki yenye baraka na kila laheri.
Asante sana Bwana Mikaeli kwa matangazo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi nami nachukua fursa hii kuwashukuru nyinyi nyote kwa kuweza kushiriki vyema kwenye ibada yetu ya misa takatifu. Jumuiya ambayo ilikuwa inahudumu ya Mtakatifu Monica, asanteni sana. Aliyetusomea neno la Mungu, asante sana. Wanakwaya wetu wanaohusika kwenye mtandao na kila mmoja wetu, tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu atupe neema zake ili kila wakati tuweze kutambulikana kwa neno lake, kwa imani yetu na kushika amri zake. Asanteni, tusimame kwa sala. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tuombe. E Bwana, sisi tuliolishwa mkate mtakatifu tunakuomba sana ili chakula hicho cha mapendo kitutie nguvu moyoni, hata tuvutwe kuwatumikia jirani zetu kwa ajili yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Muwe na Jumapili na wiki njema yenye baraka. Asante.